Kitu moja peke yake inaitwa Sifuna. Na hii Sifuna, mimi ni mtu wa ODM. Nataka kila mtu ajue mimi ni mtu wa ODM na nitakuwa mstari wa mbele kutetea ODM. Hatuwezi kubali ODM iharibiwe na mtu mmoja ama wawili. Kitu ya kwanza lazima watu wa ODM wajue, especially wale wa ODM kutoka Kenya mzima, lazima tupewe Oburu heshima yake. Oburu ndio party leader, hata kama tembei, hata kama kuna miaka milioni 1, ataongoza sisi kwa ODM mpaka pia yeye akufe. Hamwezi kuja kudictate sisi hapa ati mnapiga Oburu. Kwani wewe kama tuwetengeneza chama yako bwana Sifuna, wewe hatutaki kwa ODM. Umeshikana Osotsi leo, umekataa kuja kwa meeting ya ODM. Hatutaki wewe, vile umeshatoka enda.
Hey.
Wewe ni mchawi, unaroga watu kwa ODM. Umetumwa na Uhuru Kenyatta.
Aroge ODM.
Tumejua wale wamekutuma.
Murogirogi.
Umetumwa na Uhuru Kenyatta, umetumwa na Kalonzo Musyoka, umetumwa na Rigathi Gachagua. Tumekuona 18, mchawi wewe.
Yajuok.
Hatuwezi kubali ODM iharibike na mtu mmoja anaitwa Sifuna. Sifuna tuliogota kama hii ni chokora hapa ndio Soleria.
Ah.
Hey, hey. Kwani bahati bwana.
Raila amemtengeneza mpaka akakuwa senator.
Auchiethore, auchiethore.
So saa hii yeye ndiye anakuja kudictate Wajaluo, anakuja kudictate watu wa ODM, anakuja kudictate Waluhya. Hatuwezi kubali. Sifuna, tunataka by tomorrow umake sure ume resign kwa ODM, enda kwa DCP. Kama wewe ni mwanaume, resign, uende kwa DCP tuone kama utapata hata chief.
Mluya.
Kama Waluhya wako kutoka kwako, Waluhya kutoka pale Bungoma ilikukataa kuchagua wewe hata mbunge. Hapa Nairobi tukuonea huruma tukakupea kazi. Umeanza kuwadharau sisi ati kwa sababu Raila amekufa. My friend, mimi nataka nikwambie Raila ndiye alikuleta.
Have mercy.
Baba ameenda, tutakupeleka.
Have
Hatuwezi kubali ukujua udharau sisi ODM yetu.
mercy.
ODM tutasupport ODM na wale viongozi ambao hawezi simama na ODM, wale viongozi wetu ambao kwa serikali na asaidie Wajaluo, asaidie wa Kenya. Hatuwezi kubali 2027 mnarudi kwa ODM, mtaenda nyumbani. Nimeona president wangu wa Jacaranda hapa ameniambia ati mganga hafanyi kazi. Mimi hata nimeshangaa sana kama hospitali haina dawa. Na niko na mbunge yangu rafiki yangu hawezi fanya kazi.
Chapa yeye.
Anaitwaje?
Dr. James Nyikal.
Kanyaga kichwa.
James Nyikal, wewe unanijua na huyu hiyo kitu ilionekana kwetu na si mzuri. Mimi ni kiongozi ambaye natetea watu wa Kenya hapa. Hatuwezi kubali kwetu yuko na shida, hakuna stima kwa hospitali, hakuna dawa, na nyinyi mnatusumbua kila siku kusupport serikali. Tunataka kama tuko kwa serikali tuone kitu ambayo Raymond Omollo anafanya kama PS. Tuone kitu ambayo kama Sala anafanya. Tunataka wale ambao wanafanya kazi kama Sala na Raymond Omollo pale Luo Nyanza. Ile kelele mnapiga hatutaki.
Yeah, ako right.
Hatutaki hiyo kelele mnapiga. Wewe Gladys Wanga, tufanyie sisi kazi ndio sisi pia tuko somewhere. Hatuwezi kufanya upuzi kama hizo. Ya mwisho, wale wanakuja kuharibu ODM, chuma chenu iko motoni. ODM tuta protect usiku na mchana, hatulali. Hamutaiba vile mliiba ODM Kenya, hamutaiba. ODM niko nayo kwa kitanda yangu, nalala nayo kila siku mimi na Omos. Thank you very much.
Pas Juma Odwor Alliance Muluya. Mimi nimekuja hapa kwa kitu moja ya kuhimiza vijana na kuambia vijana kitu ni moja na kitu pia ni yenye watafikiria. Mahali baba alituacha hapo ndo tunabaki, na pia na niwache kuclub, na pia usijaribu kuleta utatanishi kwa bunge, sababu bunge la mwananchi la Soweto ama Jacaranda ndio sauti ya mwananchi wa kawaida inakujanga kuongea. Sasa mimi kama Mulunje nimekuja kuongea sauti ya common mwananchi. Waluhya, I'm not a tribalism man, I'm a spiritual man. I'm not a religious man. Wacha kuniincite. Wacha tuendelee na mada ambayo tulikuwa tunaongea. Mr. Wanawa, mimi nilikuwa nadai kusema kwamba hii Kenya venye tuko saa hii, kijana yoyote ako na majukumu.
Ya pia ya uongozi. Ndo maana unaona saa hii we click hadi na matako, usiogope kuclick. Unapoona siongee kitu ya maana, we click tu, usiogope kuclick, lakini lazima nitaongea. President wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, nimekuja kuongea na wewe kwa media, hata kama uyuko live on live, lakini nimekuja kuongea na wewe kwa media. President, mjukuu wa bunduki, nataka uelezwe pia na wana hawa, sisi kama vijana pia kuna ile portion yetu kama vijana pia tunapewangwa ya kasi.
Waluya, bwana kwa wale wote huko kacha bwana.
Waluya mfanya? Kwani Waluya
Ni hao.
tutazikwa kaa Raila na tumbo. Sisi tunapenda tumbo. Oh, naongelelea tumbo. Sasa kitu iko ni President wa Bunge la Mwananchi, tunakuomba sisi kama mavijana wa Lower Savannah, Embakasi East, huku sisi tujui huko juu, lakini chini hata tukijaribu kutetea chini ground imekataa, inasema ni ule, lakini huko juu ni two term. Huko chini ground imekataa na siwezi ongea huko chini. Huko chini. Huko chini ground si mimi ama wewe, wananchi na ground.
Ongea ifikie Kasongo bwana.
Hata tukijaribu kutengeneza ground imeharibika. Mimi kama Baba Blessing, Baba Gifts ama Mlunje ama Frank Pass Juma Oduor. Nimeoa kwanza Mkikuyu. Sasa president wetu jaribu kutuangalia sisi vijana. Juu wacha mjukuu nikwambie tu kweli na sikufiche. Hata watu unaona hapa ama watu unaona hapa, venye Jauma alitolewa, venye Randere alitolewa, pia ukicheza flat hivyo hivyo tu. Unajua bunge la mwananchi ni kufuata stra na demokrasia, sio ndio bunge ama? So consider vijana without including youths in your aspirants or your governance, my friend, huwezi enda mahali. But if you include youths, youths watasimama na wewe. Ndio maana mimi hata angalieni kichwa yangu nilinyoa after wale watu walikimbizwa. Nani, wacha kucheka. Nilikuwa nimesema after 2024 1 hour sitajanyoa mpaka wenye walinidhulumu pia wadhulumiwe. Na Mwenyezi Mungu akanibariki akafanya kwamba wakatimuliwa, Baba Blessing akanyoa. Walinikalisha Kenyatta mwezi kina Calvin Machochongo. Hivyo hivyo tu. So mimi najua regime ya sahi si ya marungu. Regime ya sahi na kuchange society. So change society so that we as youths pia tusikie fine. Tusikuwe ati ni marungu tu. Wacha kucheka hapa, tuko udaku, tuko kwa bunge. So hivyo ndio nilikuwa nataka tu kukwambia mjukuu wa bunduki. Ukicheza flat ni ile ile tu kitu imefanyikia wenzako tu ndio pia itakufanyikia ukicheza flat. Lakini venye nimekuona mjukuu, wewe uko right na uko sawa. Mimi najua uta control my boys, utatu maintain so that we can make and maintain our body. Asante sana. Nikaanza kuona malaika wawili wamevaa white. Kidogo wazungu wawili wakakuja, wakanitoa rani wana, unaweza kumbuka kweli?
Nilikuwa
Nilikuwa nimeamua wacha kukohoa, una corona.
pole pole pole.
Mtu akikohoa usimwambie unakohoa, zingatia mdhamini.
Aya, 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 aya. Aya, aya.
Nimenyoa.
Fika na Yesu. Aya, aya, aya. Nditoki ku. Umosi akaba wana wa mtu wa ODM. Na ukiona umesika vitu zako, umeona unaweza tengeneza party yako, toka ODM, tengeneza yako. ODM sio yako unapigania, ni yako. Sifuna, tafadhali enda tu Jubilee, DCP na hizo zingine, lakini